Mgeni rasmi, nina machache kabisa ya kuzungumza katika mahafali hii ya leo. Katika mahafali hii ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili. Moja ni shukurani. Mimi nazishukuru kwa dhati mamlaka zote za serikali, yaani kuanzia kitongoji, kijiji, wilaya, mkoa hadi wizara katika kutufanikisha mchakato huu wa kuanzisha shule pamoja na kuisajili. Hatukupata changamoto kubwa. Tunawashukuru sana. Nawashukuru sana wazazi wote ambao wametuamini, wameiamini taasisi yetu na kutuletea watoto ili tuwapatie huduma bora ya elimu na malezi. Nilishawaahidi katika mahafali za nyuma kwamba hatutawaangusha, na ninaendelea kuwaahidi kwa dhati kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kazi, nafikiri mmeiona na mtaendelea kuona kazi yetu haina mbambamba. Tutafanya kazi inavyotakiwa. Yaani management ya shule tuko vizuri na imara kusimamia ubora wa elimu na malezi kwa watoto wetu nyakati zote. Nawashukuru sana walimu na wafanyakazi wa shule hii kwa kufanya kazi kwa bidii na nidhamu. Naomba ndugu zangu tuwapongeze wafanyakazi na walimu wa shule hii. Tuwapongeze kwa makofi matatu makubwa. Tena asanteni sana. Nawashukuru jirani zetu Wanamunduli, Wanazengo kwa ujirani mwema. Yaani kwa kweli tunaishi vizuri, hatuna bugudha, hatuna mikwaruzano na majirani zetu, tunaishi vizuri. Jambo la pili, management tumekuja na surprise package ya zawadi kwa baadhi ya watumishi wetu wa shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema mwanzo, watumishi wa shule yetu wote wanafanya kazi vizuri na wapongeza sana. Hawa tunaowazawadia leo ambao wapo katika makundi manne wameonyesha juhudi za ziada katika utumishi wao na wapo katika makundi manne. Naomba kwa heshima na taadhima nikukabidhi bahasha hizi, utawagawia kulingana nilivyokuandalia hapa. Kundi la kwanza ni walimu wa watoto wadogo, yaani baby class na nursery. Hawa nafikiri mmeona wana wito maalum katika ualimu wao. Naomba niwape zawadi kama motisha kwa wengine wote. Wa kwanza ni Neema Yona. Washangilieni ndugu zangu. Mmeona kazi inayofanyika hapa. Tafadhali pokea zawadi yako hapo. Zawadi ni siri, utajua mwenyewe huko ndani kuna nini. Wa pili ni Mkumbo Jumanne. Anafuatiwa na Madam Joyce Jackson. Alafu Mkumbo Jumanne, alafu anafuata Madam Joyce Jackson. Joyce, okay. Mkumbo
Kumbo
weka pembeni.
ametoka.
Mwalimu mkuu atampatia. Kundi la pili ni walimu wa walezi watoto bwenini. Ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli. Hawa kitaaluma ni walimu, lakini wanatunza watoto bwenini. Hii ni special devotion. Naomba tuwapongeze.
Mwalimu Hamidu S. Nyoni
Mwalimu Hamidu, makofi kwake tafadhali.
anafuatiwa na Mwalimu Gaspar P. Gulika.
Mwalimu Gaspar, Sir Gaspar. Well done brother.
Anafuatiwa na Mwalimu Maria P. Hotai.
Madam Malia. Hongera sana madam. Tupige makofi jamani Madam Malia. Hana mambo mengi, yuko busy.
Anafuatiwa na mwalimu ambaye ni mstaafu, alikuwa patron mstaafu, ametumikia kwa miaka 3, Nelson Kigomi.
DJ Spartan DJ Elia.
Patron. Makofi kwa patron jamani. Mwalimu Malia ana mambo mengi, hata saluni hataki, amenyoa. Yeye yuko busy na kufundisha. Makofi kwake.
Basi burudani.
Asante. Asante.
Anzia kwa mgeni rasmi, protocol.
Ah. Safi kabisa.
Kwa kumalizia ni matroni anayetunza wasichana Mwamini S. Abdalla.
Madam. Asante. Makofi kwake jamani. Yeah. Madam Mwamini.
Naomba tuwapongeze hawa, wamefanya vizuri. Watoto wanakaa bwenini usiku, wana take care kwa niaba sisi ya wazazi. Kundi la tatu ni watumishi wachapakazi na wenye nidhamu, hasa wanaoosha watoto, wanawaosha, wanawapaka mafuta huko mabwenini.
Yeah.
Nafikiri watoto wako comfortable. Hamza Johari,
Hamza. Makofi kwake jamani.
Amini Johari Hamza.
Johari Hamza, Madam Johari Hamza.
Yes. Evelyn Justin,
Tuwapigie makofi walezi wa watoto kwenye mabweni.
Christina Makuza,
Madam Christina, tuwapigie makofi jamani.
Juma S. Abdalla.
Sir Juma Abdalla, makofi kwake. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Kundi la nne ni watumishi wa muda mrefu zaidi kazini. Hawa wamekaa na shule hii kwa muda wa miaka 6 na zaidi.
Yes.
Management tuliona wanastahili wapewe motisha. Samuel J. Suswa,
Mr. Samuel, makofi kwake wageni walikwa.
miaka 10,
Ah, mzee wa.
ana umri wa shule huyu.
Asante sana.
Musa W. Wazaeli,
Mr. Musa,
miaka 7,
7 years. Ah, 87 years old. Hello. Kazi ipo.
na Madam Jacqueline Mushi, miaka 8.
Madam Jacqueline, headmistress of this school.
Pita upate zawadi. Hongera sana.
Tupige makofi jamani, mkuu wetu wa shule. Ana muda wa kunenepa, yuko busy kuleta taaluma. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele jamani. Asante.
Ndugu zangu, naomba tena tuwapongeze kwa makofi matatu mazito. Mheshimiwa mgeni rasmi, management ya shule inaamini kuwa zawadi hizi ni motisha na chachu kwa utendaji kazi wa wafanyakazi wote. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuongeze makofi mengi na